Sawa. Lakini Yesu alikuwa anakusudia nini katika ile alipozungumza kila kiingiacho? Tazamani, nampa homework hapa. Kila kiingiacho hamkimtii mtu unajisi, bali kifanyeje? Kimtakacho. Yesu anasema kiingiacho kiingizwacho. Namtia ujinga, kiingiacho kiingizwacho. Kama anajua Kiswahili aje kufafanua pale. Yesu anasema kila kiingiacho, nguruwe anaingia anaingizwa. Hii namtia ujinga hii. Maana ukizungumza na watu wale watie ujinga kidogo. Yesu hajasema kila kiingizwacho, anasema kila kiingiacho. Kiingiacho manake kinafanya chenyewe kufanyaje? Kuingia. Kiingizwacho manake kinafanyaje? Kinaingizwa. Sasa nguruwe anaingizwa, anaingia mwenyewe. Hii inakutia ujinga, usirudie tena. Lakini alikuwa na maana gani? Yaani wewe umekalia kutikavu leo. Je, namuonea huruma sana. Toka juzi anasema nataka kuzungumza na Shafi, mimi nikamkalia kimya, unaweza? Kwa sababu mimi najua hawezi kuzungumza na mimi. Lakini nikamwambia basi. Bahati mbaya nilikuwa sitaki hata mada. Mwenyekiti wangu ndo akaniambia bwana Shafi, mada nakupa wewe. Nikamwambia unavyoamua. Nikamnyang'anya ndugu yangu Ibrahim karatasi akaandika andika, nikamwambia mnipe na mimi niende hapo. Nikaja na sukutua, alhamdulillah. Mungu kaniletea kitoga, nifanyeje? Na kitogoa ili siku ya pili akome kusema namtaka Shafi, namtaka Shafi, namtaka Shafi. Marko 7:1. Yesu alikuwa anakusudia nini? Tena somo hili bwana ukiliangalia wale wa Sabato wale Wakristo wote.
Twende Mathayo 15:15.
Aya, twende baba.
Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo.
Ndio. Mfano huo.
Akasema, hata sasa nanyi hamgali hamna akili?
Ndio.
Hamfahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni?
Ndio.
Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi.
Ndio. Ndio.
Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na matukano.
Ndio. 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 Unaona?
Hayo
Hayo.
ndiyo yamtiayo mtu unajisi.
Takbir. Lakini ndio
Lakini kula kabla ya kunawa mikono,
anakusudia nini? Kula kabla mikono.
hakumtii mtu unajisi.
Takbir. Yesu anazungumzia kula bila kunawa nini? Mikono. Yeye anasema anazungumzia wanyama. Rudia Marko 7:1, nayo imesema hivyo hivyo. Yesu alikuwa anazungumzia nini?
Akisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi walitoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yani isiyonawa.
Ndio. Ndio. Unaona wanafunzi Mafarisayo walikuwa wanakula vyakula kwa mikono najisi, yani wasiofanyaje? Wasionawa. Sio nguruwe. Endelea.
Kwa maana Mafarisayo na Mayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali.
Ndio. Ndio. Awali. Lakini siku hiyo walikuwa wanakula bila kunawa mikono. Yesu ndo anaambia hiyo sasa ni nini? Najisi. Sio nguruwe huyo. Waangalie wamechoka, wanasema wanashangilia yani. Mtajuta kumpandisha leo. Waislamu takbir.
Wanakushangilia.
Wanalishangilia takbir. Huyu mwalimu mzuri sana, mimi nilikuwa namtamani sana huyu mwalimu. Lakini leo Mungu kaniletea, mashallah. Waislamu takbir. Sasa mimi nashangaa. Alafu kuna aya yake kaitega na mimi siisemi mpaka aje kusema na mimi nibutue. Anasema Wakristo wao wameruhusiwa kula nguruwe na kutoa ushauri wa bure. Sisi Waislamu tunamshukuru Dr. Isaac Ndodi. Isaac Ndodi ni dokta mchungaji wa kanisa la Sabato. Kama wa Sabato upo mtanisikia na mnaweza mkawatia bakola hao walimu leo. Isaac Ndodi Star TV alitoa nguruwe akasema ni haramu, na mtu atakayeleta ushahidi nguruwe anafaa kuliwa, alitoa funguo yake. Mnakumbuka eh? Alitoa funguo ya gari akasema mtu alete ushahidi, hajatokea hata mmoja. Hata askofu hajaenda. Ina maana wale nyinyi hamtaki gari, mbona msingeenda? Isaac Ndodi kamaliza biashara kabisa. Lakini Yesu, mimi nashangaa kwa nini wanapapatikia kula nguruwe tu. Yesu mwenyewe, wewe Yesu wewe.
We Yesu, wewe unaona chakula kinaweza, unaweza ukaua chakula wewe? Yesu anasema hapana. 5:11 Marko. Yesu mwenyewe kaua nguruwe. Kwa nini asiwaambie watu tafuneni hao?
Na hapo mlimani palikuwa na kundi la nguruwe kubwa wakilisha.
Tena mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe likilisha.
Pepo wote wakamtii wakisema,
Mashetani wachafu wanamwambia, wanamsihi Yesu akisema, wakisemaje?
tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao.
We Yesu, we tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia sisi.
Yesu akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka,
Yesu akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka.
wakaingia katika wale nguruwe,
Mabwana nguruwe sasa wameshaingiwa na nani? Na mapepo wachafu. Wakati wale wanasema nguruwe anafaa kuliwa, Yesu anawaambia mapepo wachafu, kawaingieni wale nguruwe wale.
nalo kundi lote
Lile nguruwe, kundi lote la nguruwe.
likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata nguruwe 2,000 wakafa baharini.
Ndiyo. Yesu kaua nguruwe 2000. 2000 kapelekea mashetani. Wow. Sasa anaua chakula. Alafu yeye kaua nguruwe, ajaenda kula nguruwe, akaenda kula nini? 24:44 Luka. Yesu mjanja.
Basi walipokuwa wajiamini kwa furaha, Yesu akawauliza, je, mna chakula chochote hapa?
Yesu anawauliza nyie, mna chakula chochote hapa? Akiinuka yule atasema aliuliza chochote hapa. Kwa hiyo Yesu hapa aliuliza kama kuna chochote hapa.
Basi wakampa kipande cha samaki cha samaki cha samaki wa kuokwa.
Wakafanyaje? Akafanyaje?
Yesu akakitwaa akala mbele yao.
Unaona Yesu kaua nguruwe, anaenda kula samaki kama Muislamu vile. Na nyinyi mle samaki sio nguruwe. Mwidini 7:1 Makabayo wa pili.
Makabayo wa pili 7:1 Biblia ya Mpimato. Wewe leta Biblia hiyo yako.
Inauma hiyo.
Makabayo wa pili 7:1
We mbona leo umekikalia na kusubiri kwenye emergency, lazima uje huko. Na mimi nakuwekea kipolo na kusubiri tuko. Sina wasiwasi kabisa. Sina wasiwasi na wewe. Mimi sina tatizo na Wakristo bwana. Tatizo kwenye maandiko tu basi.
inasema, ndugu saba mashahidi.
Jamani, Biblia sio Qur'ani hiyo. Ndugu saba mashahidi.
Ikatokea kuwa ndugu saba pamoja na mama yao
Ikatokea kuwa ndugu saba pamoja na mama yao
walikamatwa kwa amri ya mfalme na kuteswa sana kwa mijeledi na mapigo,
walikamatwa kwa amri ya mfalme na kuteswa sana kwa mijeledi na mapigo.
ili kuwashurutisha
Ili kuwashurutisha kuonja nyama marufuku.
kuonja nyama marufuku, marufuku, nyama marufuku, nguruwe.
Marufuku ya nini hiyo? Nguruwe huyo. Mabwana, marufuku, Biblia inaandika marufuku ya nguruwe. Wale si ndio wafuasi wa Biblia wale? Wale kwa nini wanapenda kula kula wale? 21:34 Luka.
Luka 21:34,
Wale uroho.
nyama marufuku ya nguruwe. Luka 21:34. Wale wanaandika maandiko katika kitabu hiki cha Biblia, kitabu kisichokuwa na bismillah.
Ndio. 34.
21:34 inasema, basi jiangalieni mioyo yenu
Basi nyie jiangalieni mioyo yenu nyie kina Gaspar na Medadi.
isije ikaelemewa na ulafi,
Nyi walafi tu.
isije ikaelemewa na ulafi.
Ulafi tu. We Yesu kala samaki, nyi mnaacha samaki mnaenda kwenye nguruwe. Kama sio ulafi nini huo?
Ukiuliza oh, eti ana mafuta, sasa kunguni anayo nayo, mbona muda wako umeisha.
Mbona amuli? Waislam takbir. Waislam tukunje ngumi kwanza. Kunja ngumi. Kohoa kidogo. Takbir. Alafu mimi nakusubiri raundi ya pili. Njoo sasa kule. Qur'ani imesema mtu akiwa na njaa ale, njoo sasa kwenye njaa.